Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza Rigathi Gachagua amezuru maeneo ya Ukambani. Na siku ya leo Rigathi Gachagua alikuwa kule Makueni County, ambapo alikuwa ameandamana na baadhi ya wabunge kutoka kule Mlima Kenya pamoja na maseneta. Na raundi hii, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anatafuta urafiki na viongozi wengine ambao watakuja kutengeneza chama cha kisiasa kuanzia pale mwaka wa 2025. Kama vile ambavyo tu Rigathi Gachagua amekuwa akisisitiza ya kwamba kuanzia mwaka wa 2025 ndio mageuzi makubwa yataanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kuna muungano wa baadhi ya hawa viongozi ambao unatarajiwa, ambao utamuhusisha Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka pamoja na kina Eugene Wamalwa. Hao ndio baadhi ya viongozi ambao huenda wakaungana na kutengeneza chama kimoja cha kisiasa ambacho kitakuja kukabiliana na William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Kumbuka Rigathi Gachagua bado hajaamini mpaka siku ya leo aling'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo yupo tayari kupigana kuhakikisha kwamba yupo ndani ya serikali ifikapo mwaka wa 2027. Na ndiposa hilo jambo liweze kukamilika, ni lazima atafute viongozi wengine waungane, watafute rais, watafute deputy president ambaye atakuja kusimama pale mwaka wa 2027. Akiwa kule Makueni siku ya leo, Rigathi Gachagua amewaomba watu wa Ukambani waendelee kuchukua vitambulisho, wachukue kura, ndiposa ifikapo kwenye uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2027 wajitokeze kwa wingi, waweze kumpigia kura kiongozi ambaye atakuwa amesimamishwa na hawa viongozi kama Kalonzo Musyoka ama huyu Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nataka nikupe fursa utazame vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo akiwa kule Makueni County. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta wewe kwa nyumba. Lazima mtoe watoto waende wajiandikishe kura. Wale wamefikisha 18 years washike kitambulisho. Wakishapata kitambulisho, hata kama hakuna IEBC, ukienda constituency office kura inaandikishwa. Msingoje mpaka siku za mwisho. Muandikishe kura za kutosha. Then sisi tutafutana na Kalonzo na sisi na marafiki wengi sana tunaongea. Na tuko na formula. Na sisi Waititu na Wamuchomba atakwambia sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, si sasa tumesikizana tukue pamoja. We are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana. Lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu wa kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mmepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwa rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia?
Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Eh? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuja waonyeshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kuonyesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhali, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi.
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua inaonekana ameanza safari yake rasmi kuzuru kaunti zingine hapa nchini Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Kwa muda mrefu tangu Rigathi Gachagua abanduliwa ndani ya serikali, amekuwa tu akizuru maeneo ya kule Mlima Kenya na saa zingine pale jijini Nairobi. Lakini siku ya leo inaonekana tayari ameanza kutafuta kura sehemu zingine endapo atasimama kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027 ama kiti chochote cha kisiasa ambacho angependa kusimama kwenye ulingo wa kisiasa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na akizungumza siku ya leo, Rigathi Gachagua ameendelea kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto hasa kuhusiana na haya mambo ya SHA na SHIF, kuhusiana na mambo ya chanjo ya mifugo ambayo bado wananchi hawajaikubali kikamilifu. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua anaiomba serikali ya William Samoei Ruto iwache kulazimisha mambo mengine kwa wananchi kama wananchi hawaridhiki na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.